Tumemleta tena yule mwamba wenu mnaomjua kila siku mnasemaga ana hela ana hela. Sasa leo tumemleta tena na ana hela ya kutosha na maisha yake ni bora na anakuja kulipa kisasi cha nchi. Maanake kuna mabondia fudenki wametuzalilisha kina Mandonga. Sasa Kaoneka ndo anakuja kulipa kisasi chote cha kuifanya nchi isimame ionekane Tanzania. Ni nani tunakuja kumuua sasa hivi Mganda?
Anaitwa Golola Mganda.
Golola. Changamka Kaoneka, mwaka wako hata sasa hivi tunakusubiria wewe. Watu wote ndio wote wametuzalilisha. Yaani wewe ndio uliobakia wa mwisho kulipa kisasi cha nchi. Mganda kwao wajue kabisa waanze kula dili na machonga majeneza.
Mimi naambia Tanzania kwamba kametuzalilisha bwana Mandonga katuzalilisha. Nashukuru wamejitokeza Pafu Promotion kunipa promotion ya kwenda kupigana na Golola kutetea nchi yangu kwa sababu Mandonga ameshindwa kuitetea. Kwa hiyo
Jamani, kama mlivyosikia huyu mtu karudi, na mkae kwa makini, masikio wazi, mambo ni moto, kumekucha. Nani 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 wote muwepo, waandishi wa habari, viongozi wote, siku hiyo nchi itasimama. Kaoneka na kurudisheni tena kwenye dunia. Namba 1 bingwa wa misimu yote. Sio kama bondia yenu njaa anatuzalilisha. Bondia anaenda kupiga matangazo ya dukani kuuza laba, huyo bondia eka eka. Toka, sio shida zetu. Tajiri Kaoneka, namba 1 bingwa wa misimu yote, isimamishe nchi. Wabondia wenzio wametuzalilisha, tumekutegemea wewe ndio ulobakia wa mwisho. Hakuna nani Mwakinyo sio nani nani, pita kule ni wewe Kaoneka, dunia inakuangalia.
Unajua Doto, sikiliza. Kwanza katika Tanzania sasa hivi nina imani kabisa katika mabondia tajiri Kaoneka zakashika namba 1.
Najua sasa ataweza kushika, unashika.
Kwa sababu kwanza nina mzigo wa kutosha.
Eba, unasikia kazi hiyo? Huyu mtu ana hela, juzi kakuonyesha nini?
Yaani nina mzigo.
Bondia gani kashaikuonyesha jiwe la dhahabu? Huyu Kaoneka karudishwa na mapromota wenye hela, kampuni kubwa. Wadhamini wengi mjitokeze, nchi itasimama na tutachangamka. Mama Samia, tunaomba naye uwepo siku hiyo uangalie pambano. Kaoneka anavyoheshimisha Tanzania. Bondia wote wamevimba macho kama wameliwa na nyuki. Mwamba huyu hapa sasa. Mwamba huyu hapa, mambo ni moto. Tunaondoka na kijiji nchi nzima. Imwangalie Kaoneka. Mambo yamerudi, tumemrudisha tena mwamba wenu. Huyu ana historia ya kuwadondosha mabondia wote, hajai kupigwa na mtu. Nadhani hilo mnalitambua. Unawaambiaje wananchi wako?
Mimi nawaambia kwamba sasa hivi tumejipanga vizuri kwa sababu kwanza nipo chini ya kiongozi wangu, mkurugenzi wangu Abi Mbasha, ananiwezesha kufanya mambo yote. Kwanza akaunti inasoma, iko vizuri.
Bana, mnasikia mambo?
Unaona? Kwa hiyo yani sina njaa bwana.
Basi wewe huwezi kuongea, wewe kazi yako kufanya maamuzi tu.
Kwanza sasa hivi sina njaa.
Bana, si shida zako ushatokaga hizo.
Ndio maana hata Pafu Promotion nimwambia kwamba mimi sitaki unipe hela mazoezi kwa sababu mzigo ninao. Mimi nafanya mazoezi, tunakuja kumalizana mwisho. Sitaki mambo ya advance.
Jamani, mnasikia? Utuheshimishe. Mabondia watu fudenki wametuzalilisha. Wengine wanalia, wengine hivi kama wameliwa na nyuki wamevimba, mwingine sio anaomba kaletwa na mganga, mganga ngumi. Ngumi zina mganga. Jamani, mambo ni moto, tumekucha. Watanzania wote tuwe tumfikirie ndugu yetu, tumshabikie, tumsapoti Kaoneka. Kaja bondi yetu ile karudi tena. Huyu nadhani mnaelewa anaga historia ya kupigwa. Hao wote waliopigwa juzi kashatandika wote. Mpaka huyo nani wenu mnaweka kashatandika. Nambari 1 ni huyu Kaoneka. Tumsapoti Tanzania nzima, yani ni nchi nzima, tuwe pamoja na tumuunge mkono. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Ni dhaifu kweli.
Toka kulete shida zetu. Mama, tunakuhitaji utusupport. Mama Samia, mambo ni mingi, tumupiga mwingi. Kazi iendelee mama. Ni unamwambiaje mama? Ongea na mama upate support.
Mimi namwambia mama asupport, atusupporti katika hili pambano, na mimi namhakikishia kabisa kuitetea nchi bila wasiwasi. Yaani nchi inatetea tena bondia nampiga mapema sana.
Unasikia kazi? Mtusapoti. Serikali, timu wa umma wote tuwe pamoja na sisi. Hatutakuangusheni. Tanzania tutaisimamisha, bendera itasimama mwanzo mwisho. Si ama bondia yenu wa makelele, tanguli bondia akaitwa Mandonga. Toka hapa bichwa baya.